Tumerejea tena na hii inahusiana na ile ile iftari ya Harmonize siku ya Alhamisi iliyopita.
Harmonize.
Katika interview alizofanya Chris Favors, miongoni mwazo ni ya Romy Jones, ambao hii kwa kweli na yenyewe ina janga lile lile.
Romy.
Yeah.
Sauti ilikuwa chini kwa sababu mic ilileta shida kidogo, connection ya microphone na kamera haikuwepo. Kwa hiyo kutokana na kelele iliyokuwepo pale ilikuwa sio rahisi kwa sauti ambayo inaingia katika kamera direct bila mic isingeweza kusikika vizuri. Lakini alizungumza, ulimhoji mambo mengi sana pale mwanzoni kuhusiana na ndoa, kuhusiana na Harmonize na mambo kama hayo.
Yeah.
Lakini pointi kubwa kabisa ambayo tunaizungumzia hapa ni pale ambapo ulimuuliza kuhusiana na kama anacheza nyimbo za Ali katika events zake, kwa sababu huyu ni DJ wa, sio tu DJ wa Diamond ama wa WCB, lakini pia amekuwa akiwa na gigs tofauti tofauti katika clubs kama Elements G, Next Door na
Nyimbo za Ali. Yeah.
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 kwingine, na sometime anapiga hadi Marekani ama nchi zingine akialikwa.
Yeah.
Kwa hiyo kamuuliza hilo. So hizi in conversation ambazo tumeziwekea pia subtitle kati ya Chris Favors pamoja na Romy Jones.
Tuzungumze kwa hichi ambacho kilichopo na watu wengi wanakiamini, like nyinyi mna upande wenu na kuna upande mwingine side B. Na ndio maana hata wewe sijawahi kusikia umecheza nyimbo za side B. Labda ndo nachotaka kumaanisha hapa. Ni kwa nini like unaendeleza hiki ambacho kinaaminika mtaani au wewe unasimamia msimamo wako kama DJ kucheza nyimbo zote?
Sijawahi kucheza wapi?
Kwenye event zako mzee.
Nani kasema sijawahi kucheza?
No, receipt zangu naniambia hivi.
Kwani huwa nacheza nyimbo za aina
Okay. Ushawahi kuplay like nyimbo za kina Alikiba na watu wengine wasanii wengine?
nyimbo za aina zote tofauti, watu wanakujaga wanafahamu nazungumzia nini.
Favorite song yako Alikiba ni nyimbo gani?
Hii aliotoa juzi inaitwaje hii? Inaitwaje hii aliotoa juzi sasa hivi hapa?
Okay. Oh.
Kadogo, something like that.
Okay. Hiyo ndo favorite, like hata unaweza ukacheza sehemu yote na nini watu wakaenjoy na nini.
Yeah.
Okay. What's so special labda kwa Ali, msanii kama Ali, kama DJ?
He has a vocal, anaimba vizuri.
So maneno yanazungumza mtaani kwamba Romy acheze hizo tracks, jamani acheni na nini. Romy anasema anacheza muziki wote as long as ni muziki mzuri, sio?
Kabisa.
Haya, umemsikia anasema kwamba yeye anachezaga nyimbo za Ali.
Alikiba.
Kabisa.
Japo majibu yake yalikuwa short, inakuwa sio rahisi kuweza kuelewa haraka kama ni kweli ama ni vipi.
And clear. Yeah.
Lakini amesema ngoma ambayo anaipenda, kwa sababu wewe ulimuuliza bwana, hebu niambie ngoma
Yeah.
Yeah.
gani ambayo ni kali ya Ali, your favorite song kutoka kwa Alikiba.
Ya Kiba.
Akasema alisahau kidogo, akasema ngoma aliyotoa juzi hapa, akasema Kadogo.
Kadogo.
Yeah, lakini ni mbio wimbo aliotoa juzi juzi.
Ah, sio Kadogo.
Sio kadogo, ni mbio.
Okay.
Yeah.
Ah, okay.
Yeye labda kweli anazungumza anamaanisha Kadogo.
Kadogo pengine.
Maybe yeah, sawa,
Eh.
Yeah.
sawa, yeah, inawezekana. Inawezekana.
Kwa maana ya tafsiri ya kawaida ya juzi
Yeah.
Yeah.
ni mbio.
Kadogo.
Lakini yeye kama aliutaja Kadogo basi itakuwa
Yeah, yeah.
Yeah.
ndio wimbo wake ule.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Okay.
So wewe uliamini majibu ya Romy?
Naweza kusema kwamba Romy alinijibu, lakini alikuwa anajua mwisho wa siku majibu yake yangeweza kumharibia ama kumtengenezea.
Yeah.
Unafahamu watu wengi, na mimi by the way nilimuuliza kutokana na kile ambacho kinaendelea. Tumeona sasa hivi kituo cha Wasafi kinacheza nyimbo za Alikiba, hilo liko wazi. Wana share hata social media Ali kitoa wimbo na nini. Yeye as a DJ nikamuuliza kwa sababu sasa hivi hapo ukiachana na masuala ya Wasafi, wewe kama DJ, kwa sababu jamii inaamini like kwa hiki kinachoendelea between nyinyi na Alikiba, pengine ucheze nyimbo zake kwenye event zako, unaenda Dubai, unaenda wapi, kwenye maclub na wapi. Nikamuuliza unafanya hichi kitu kwa maana ya kwamba unacheza nyimbo za Ali ukienda huko? Akanijibu anacheza. Of course jibu alilonijibu nadhani labda wana SNS watakuwa wameona kwenye hiyo video, watanisaidia kujibu, kunielezea hapo chini pengine majibu yake mnayaonaje, mnafikiri alikuwa ni kweli ama nini. Lakini mimi siwezi nikamsemea moyo wake, ila alichokijibu mimi nimekiamini, nimepokea kauli yake aliyoiongea kwamba kweli anacheza nyimbo za Alikiba.
Kwamba ni kweli anacheza.
Yeah.
Na ni kitu kizuri kama kweli anafanya hivyo, kwa
Yeah.
Yeah.
sababu huyu ni cousin yake na Diamond Platnumz.
Diamond.
Kwa hiyo wakati fulani lazima awe loyal kwa brother yake, unajua, kwa ndugu yake.
Yeah. Sure.
Na hawa tunajua ni wapinzani wa jadi, mahasimu kweli kweli katika muziki, unaona.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Lakini unaweza ukaamini hilo kutokana na ile sera tu ya Diamond kupitia media zake kwamba guys, hii ni tofauti iliyopo kati ya mimi personally na Ali, sio kwamba na nyie muingie katika huo ugomvi na
Yeah. Mwingilie.
Yeah.
muache kucheza nyimbo za jamaa. Na ndio maana kama ulivyosema, na Mara nyingi sana by the way nikipanda labda Uber ama nikipanda usafiri fulani, watu wanasikiza sana by the way Wasafi FM kwa sababu ni bado wanacheza ngoma na kipindi
Yeah.
Inapiga ngoma muda mrefu, yeah.
kimoja tu hicho cha jioni, lakini muda mwingine wote ni DJ anapiga ngoma na shout out kwao kwa sababu selection hatari sana.
Kabisa.
Yeah, wako vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi kwa kweli nimekuwa nikisikiza ngoma za Ali, ngoma za Ommy Dimpoz. Naona hapo wako very clear na ni kitu kizuri sana kuona kwamba wanacheza nyimbo zao.
Yeah.
Japo upande huu mwingine wa kina Ali ni tofauti kidogo kwa sababu sidhani kama watakubali hata kufanyiwa interview pale
Hamna,
Kabisa.
na nini nini.
Kabisa.
hahitaji.
Yeah, lakini wao kwa sababu walisema sera yao ni hii ni ya kwetu sote,
Yeah.
Yeah, kila mmoja.
wameamua kutojali hilo kwamba hata kama mnatupotezea tukiwahitaji kwa interview kutokana na huu ugomvi, lakini sisi bado tunaendelea kucheza nyimbo zetu, kwa nyimbo zenu. Kwa hiyo mimi naamini jibu la Romy Jones kwamba sio lazima sana, kwa sababu inatokea pia na mapenzi ya ngoma, unajua Wakati mwingine mtu ambaye humpendi, sio, anaweza akafanya jambo zuri kimoyomoyo ukawa unakubali, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukitoa hayo yote, kutoa maugomvi yote ambayo yanaendelea, kama Romy amesema hivyo na kwa mazingira ya media yao inavyofanya, naweza kuamini kwamba labda sometime wanafanya hivyo.
Yeah.
Yeah, mimi sidhani kama Romy anaweza kadanganya kama alisema uongo kwamba chezi ngoma za Alikiba.
Of course, yeah.
Mimi naamini kabisa kwa ambacho amekizungumza juzi kwa asilimia kubwa ni kweli anakifanya, kwa sababu unafahamu kazi yake ya DJ, anacheza ngoma sehemu mbalimbali. Unaweza kufika sehemu alafu mazingira ya pale mashabiki wakaomba ngoma, labda ngoma ya Alikiba kadogo kadogo kadogo.
Yeah.
Sasa wewe kama una bifu usipige ukatae. Kwa hiyo kwa kazi yake inakuharibia.
Inakuharibia.
Kwa hiyo kwa kazi yake inamruhusu kucheza ngoma yoyote ile.
Yeah.
Umeona, sidhani kama kuna shida. Na ulivyosema kwamba Mondi amesema hii ni ya kwetu sote, Wasafi kila ngoma ya msanii pale inachezwa, na amesema kama ugomvi ni wa kwake yeye, yani umeona, binafsi, sio na usiingize na watu wengine. Kwa Romy kucheza ngoma ya Alikiba sidhani kama kuna shida, kwa sababu DJ utakwenda sehemu, umeona mashabiki wataomba ngoma ya msanii fulani, lazima utacheza. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida.
Au sio? Kwa hiyo ni kurejee wewe mwana SNA vile vile ambao unasikia hapa, umeitazama hiyo interview ya Romy Jones, hicho kipande ambacho alikuwa anazungumzia kuhusiana na maswali aliulizwa na Chris Favors. Unaamini kwamba kweli Romy Jones anacheza nyimbo za Ali? Well, haujawahi fika katika show zake, kwa hiyo inakuwa ngumu, labda utabashiri tu, lakini kwa body language na vile alivyojibu na situations zilivyo, nadhani unaweza ukapata jibu pia wewe, au sio?
Yeah, anasema naongea. Kabisa.
Tupia comment yako, utuambie mtazamo wako ni upi, na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.